Maelfu ya wanajeshi waliandamana katika mitaa mbalimbali ya jiji la Kinshasa kama ishara ya kumuunga mkono Rais Felix Tshisekedi baada ya serikali kusema ina ushahidi tosha kuwa kuna watu wanajaribu kudhoofisha usalama wa taifa hapa nchini.
Pour chaque région au niveau de l'Afrique a ses habitudes.
Kila ukanda wa Africa una tabia yake.
Et quant à la RDC, elle ne se situe pas sur ces lignées-là des régions qui ont ses habitudes.
DRC haimo katika kanda hizo za mapinduzi ya kijeshi. Sidhani kama mapinduzi ni tabia ya DRC, na sidhani kama kuna Mkongomani anaweza kusapoti hilo. Tunafanya mazoezi kila muda kwa sababu ni kazi yetu.
Une fois que c'était arrivé, je ne sais pas si un Congolais peut encore soutenir ça.
Sio kama tunafanya mazoezi kwa sababu kuna jambo fulani, lakini dhidi ya matukio yote, na tuko tayari kupambana, sababu kauli mbiu ya walinzi maalum wa rais ni kumlinda rais wa nchi aliye hai.
Plus jamais ça. Voilà. Et nous allons parce que c'est notre on s'entraîne, c'est pas par rapport à quelque chose, mais c'est contre toute éventualité. Et nous sommes prêts.
Kwa siku kadhaa kumeendelea kuwa na uvumi mitaani Kinshasa kuwa wanasiasa mashuhuri na jeshi wana mpango wa kuchukua madaraka kutoka kwa utawala uliochaguliwa na raia na kuleta wasiwasi miongoni mwa wananchi wa DRC.
Maoni yangu ni kusema hatutaki vita katika nchi yetu Kongo. Labda wachunge kama wanapenda kumtoa president wetu kwa force, mais wamwache, paske wakamtoa kwa force itakuwa inaleta vita katika nchi yetu.
Felix alituma msemezi wake kusema ke watu waikale calme, waishi mzuri, hakuna mambo, hakuna shida, biko nafuatilia ile mambo. Mais jusqu'à présent hatuyajua ukweli ya ile mambo kufichama. Sie population tukingali mu ma confusion.
Hata hivyo, hali ni shwari katika jiji hili huku wananchi wakiendelea na kazi zao kama kawaida. Mchambuzi wa masuala ya siasa Profesa Kisubi Nguo Moja ana maoni tofauti.
Hiyo inalingana na uoga na usalama kuwa ndogo, na sio mara ya kwanza Kongo. Tunaona warais wote wakati wanatitia titia ndani ya madaraka wanafanya hivyo hivyo. Hayati Mobutu, rais aliyekuwa mbele, alifanya hivyo hivyo. Kabila Joseph naye alitosha majeshi makuu na vifaa kubwa kubwa ndani ya barabara kuonyesha kwamba yeye ana nguvu zote. Na huyu naye kweli kweli usalama ni ndogo, eneo zote za Kongo usalama ni ndogo. Alipashwa kuziba lile pengo lile la kusema kwamba kuna mapinduzi, na aonyeshe kwanza kwa wapinzani wake kwamba ana nguvu na anaweza kufanya lolote. Hamuna chochote Kongo, hamuna mapinduzi, hakuna nini.
Ulinzi unaendelea kuimarishwa katika maeneo mengi ya jiji la Kinshasa, huku mshauri wa rais katika masuala ya usalama Bwana Francois Beya akisalia kizuizini kwa kile kinachoaminika kwamba yumo mstari wa mbele kutaka kupindua serikali iliyopo madarakani. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa.